So Sma, wewe ulionaje hiyo filamu?
Kwanza nirudi nyuma kidogo, alichokiongea Henry ni nikazie watu wajue kwamba kuna usemi unasema hivi, respect is earned, it's not bought, it's not given, kwamba heshima huwa inatafutwa, haupewi tu bure bure, wala huwezi kuinunua. Moja ya matukio ambayo pia ilimpelekea heshima Nyerere ni kwamba kulikuwa kuna mchungaji alikuja Tanzania, alafu akaongea kauli za kipumbavu za kumvunjia heshima Nyerere. Nyerere akamkamata afu akamtia ndani, wakatumika kila aina ya kiongozi ambao unajua wewe, mpaka nchi ambayo ikatokea kule na kiongozi wa juu kabisa. Nyerere akakaza, na ilipelekea hiyo, nimeongea kwa ufupi sana, lakini ilipelekea kuwe kuna heshima. Huwezi wewe ukaja ukaanza kunivunjia heshima mimi kwenye taifa langu. Alafu pia akawaonesha na wale kwamba simply because nyinyi ni wakubwa hamwezi mkaja mkaanza kutupangia. Kwa hiyo respect pia upande mmoja is earned. Lakini mimi upande mmoja nampenda sana Trump kwa sababu Trump sio mwanasiasa. Trump ni Trump. Alafu Trump hajali hisia za mtu. Kwa hiyo upande mmoja ni rahisi sana kudeal na Trump kwa sababu anaonesha uhalisia wake, na uhalisia wake kaonesha kwamba haijali Afrika kwa njia hiyo yote. Tumeona katika muhula wake wa kwanza na muhula wake wa sasa hivi. Na mwanzo kama alivyogusia Henry, tukasema baada tu ya kushinda kwamba Afrika ijipange, na ndio kilicho nani, na misaada asilimia kubwa ilikuwa inakuja huku. Pia tukumbushane kwamba wenyewe kwenye seneti yao wamefikia muafaka kwamba misaada asilimia kubwa ilikuwa inakuja huku ilikuwa inaenda kwa magaidi, ikiwepo Boko Haram na wengineo na vitu vya LGBTQ na vingine. Sasa pia nigusie kwamba katika viongozi walioalikwa katika msafara huu inasemekana na Traore alialikwa wa Burkina Faso, ila akagoma kwenda kutokana na taarifa ambazo zipo. Sasa kuna kitu kimoja wenzangu wameelezea, mimi nataka tunikazie sehemu nani. DJ Sma, ninachoamini viongozi wote wa Kiafrika wanaoenda Marekani au wanaodeal na serikali ya Marekani ya Trump ni viongozi ambao wanalinda maslahi yao. Ndo njia pekee, ndo njia sababu pekee ambao viongozi hao wanadeal na Trump. Na mimi niliongea, unajua facts, ukweli haujali hisia ya mtu akasirike nini. Nilivyokuwa Urusi nilitoa katika nani yangu ya kwanza nikasema kwamba tumepokelewa vizuri, tunaenda kwenye siku yetu ya kwanza kwenye wizara ya Chamber of Commerce kwa sababu ya ushirikiano kati ya Urusi na Marekani. Na nikasema wakati nchi zingine zinatishia kutuwekea vikwazo au kutuwekea travel ban na complication ya sisi kwenda nchi zao, nchi hii imetoa mkono wa helping hand na extending hand kwamba kwa sababu ya kushirikiana. Mimi naweza nikasema, na hii niliongelea kwanza, lakini najumuisha na safari hii ya hawa marais watano walioenda Marekani. DJ Sma nimepokelewa na kutritiwa vizuri Urusi kushinda hao marais walioenda Marekani. Narudia tena, DJ Sma katika hii safari nilipokelewa vizuri na kwa heshima kushinda viongozi wa Afrika walioenda katika msiba kule Uingereza, na wakajazana, wakajazwa kwenye mabasi mpaka wanapiga selfie, na ikawa ni aibu Afrika nzima jinsi marais wamewekwa kama watoto kwenye school bus. Mimi naweza nikasema nilipokelewa vizuri kuanzia airport na treatment na kila kitu. Sasa kilichotokea pale kwa ufupi, kusummarize bana, muda ni mchache. Kwanza, ambao anaweza karibu between the lines, Trump alisema hivi, taja jina lako na nchi uliyotokea. Ina maana kwamba hata nchi, yani hajaweka hata effort kumjua huyu ni Sky, huyu ni Ali, huyu ni nani, huyu hana hata hiyo, yani kwamba ungekuwa unajua huyu ni rais gani anatokea nchi gani, usingehitaji kumwambia wewe sema jina lako na nchi unayotokea, kwa maana kwamba kakutana na marais ambao yeye binafsi hawajui hata wametokea nchi gani. Umeona? Ni sawa sawa mmekutwa kwenye mkutano alafu inapitaga karatasi.
Andika jina lako na taasisi uliyotokea au namba yako ya simu. Is exactly the same thing. Na nadhani wangekuwa wengi wangepitishiwa hiyo karatasi, andika jina, mimi rais fulani, nimetokea nchi fulani. Kilichotokea pale, yani kwa kuiweka black and white, ni kwamba nyinyi mumekuja hapa kusikiliza, sio kuongea. Yani hiyo ndo ufupi, yani kwamba nyinyi tumekuiteni hapa mtusikilize sisi Marekani, nyinyi hamjaja hapa kuongea. Na kama alivyomwambia Zelensky kwamba huna karata za turufu, basi wale ndo hawana karata za turufu zozote. Kwa hiyo imekuwa ni aibu kubwa sana kwa viongozi wa nani. Alafu katika kitu ambacho natamani maybe tunaweza tukaona iwapo Ruto wa Kenya ataenda Marekani katika utawala huu. Tuliona Ruto alivyoenda, nadhani katika miaka karibuni kiongozi pekee aliyopokelewa kwa heshima full na Biden ilikuwa ni Ruto.
Biden kwa safi sana.
Yani yule ndo alipewa heshima ya kiraisi ambayo sikumbuki mara ya mwisho, nakumbuka ilikuwa si mwaka 2018 ndo rais mwingine wa Kiafrika alipewa ukaribisho wa aina ile. Kwa hiyo nasubiri nione kama Ruto atapata nafasi ya kwenda kule. Je, chini ya Trump itakuwa hivyo? Lakini at the end of the day, Waafrika tumeongea sana na tutaendelea kuongea kwa sababu ndo nafasi yetu si ya kuongea. Hatuko katika mipango ya Trump. Alafu Trump anaamini kabisa sisi hatuko katika nafasi hata ya kujadiliana. Sisi ni wa kuambiwa toka hapa nenda pale, kaa hapa, ongea, nyamaza, ongea maneno mawili au vipi. Sisi ndo anavyoamini, ndo tuko kwenye position hiyo. Lakini katika makala tunayokuja tutaongelea kwa undani zaidi jinsi gani ambao Afrika we are in the best position katika miaka almost nusu ya karne. Sasa hivi ndo Afrika tuko katika nafasi bora zaidi, tuna leverage bora zaidi. Nikisema leverage inamaanisha tuna karata turufu ya kutupa nafasi ya kunegotiate dhidi ya mataifa mengine yote. Afrika tuko katika nafasi hiyo. Na ninamalizia tu kwa kusema kiongozi yoyote wa Kiafrika ambaye ana either anaenda Marekani au anadili na Marekani kwa matakwa ambayo Marekani anayataka chini ya uongozi wa Donald Trump, ni kiongozi ambaye analinda maslahi yake, sio ya nchi yake, sio ya taifa lake, na sio mzalendo. Kwa hiyo wenzangu wameongea kwa ufupi, ila kusummarize kikao kilichoenda ni aibu kubwa sana, lakini wale ni viongozi ambao wameitwa na nashangaa, unajua mpaka nafikia kipindi naanza kufikiria kama if that was the situation, kwa nini hata amewaita? Alikuwa anaweza kuwapa amri huko huko alipo, akaambia wewe Faye wa Senegal fanya hivi, wewe wa sijui nani fanya hivi, wewe fanya hivi. Alikuwa na uwezo wa kuambia hicho, lakini nadhani alikuwa anataka ku show off power ile kwenye tushaona sometimes hata Putin akiwa na baadhi ya viongozi au nini anaweza akawa anapiga mic, kuna show of power, jinsi ya kuonesha kwamba wewe you're in control. Ndio Trump aliwaonesha wale is in control. Ni aibu. I hope, natumai viongozi wengine wa Kiafrika, DJ Sma kupitia GPS na kwambieni, mkialikwa kule na mkakubali kwenda na mkaenda, mjipange, mjue kitu. Mimi nadhani Ramaphosa alishajipanga, alijua anaenda kudili na mtu gani, kwa sababu Starmer naye alikutana naye hiyo. Starmer alikuwa anaulizwa hivyo, nikikuacha peke yako unaweza ukapigana na Putin? Umeona? Wa Ufaransa Macron,
Sasa mtu anambuli mshirika muhimu ambaye ni nani? Ni Uingereza.
Uingereza,
Wewe atakufanya nini wewe?
Ufaransa same thing. Pekee ambaye aliheshimishwa mpaka akawa anawekewa kiti ni Netanyahu.
Mti mkavu.
Yani the only priority ambayo ni ya juu kwa Marekani zaidi ya Marekani ni Israeli.
Huyo ni mtu pekee.
Hiyo ndo inajulikana.
Mimi naweza nikasema pia na Putin.
Na Kim Jong
Yaani kwa namna anavyowaongelea, unajua, yani unaona kabisa
Ashi
Ashi.
na
wala hawezi wafanya ujinga.
We.
au Mohammed bin Salman wa Saudi, yule naye ana
Ah, okay. Anamheshimu.
Sasa wale sio anawaheshimu, wale ni washikaji. Yaani unajua nchi za Kiarabu kwa Trump wale ni wana wafanya biashara yani.
Lakini mtu mwingine ambaye anawaga anamtoa nishai kila siku ni Macron.
of course
Ndio hicho. Sasa nadhani Ramaphosa alishajua anaenda kukutana na mtu gani, akajiandaa kisaikolojia.
saikolojia.
Au walioenda walidhani kwamba kwa vile tumealikwa Huenda tukachukulia vizuri. Oya, muda ni mchache. Taja jina.
Taja jina la nchi uliotoka.
Yani mimi pale kilichopo, yani wangeongezewa wawili.
Pale walichotakiwa wafanye kwa kauli ile, walikuwa wanatakiwa wamwambie Mheshimiwa Rais, kwa hiki ulichokisema umedharau watu wa nchi zetu, kwa hiyo hatuoni haja ya kuendelea mazungumzo na wewe, tunakushukuru na tunawatakia watu wa Amerika wakati mwema. Kusanya makarablasha yako, ondoka.
Ingekuwa tamthilia.
Hiyo ndo namna pekee wangelinda utu wao.
Yes. Ndo sasa wewe ngoja nikuulize.
Kwa sababu mimi siwezi nikakaa sehemu ambapo mtu anatweza utu wangu usikae, maana yake nitakuwa nakubariki. Wewe unanitweza mimi, alafu mimi nimekaa na kufikiria.
Alafu nakupiga taarifa 100%.
Mbona hata watu maarufu au wasanii huwa tunaona hata kwenye interview mtu akiona kuna maswali unamhoji ambayo anahisi
Anaondoka.
Juzi kuna mtu juzi tu hapa kanyanyuka kwenye interview akatoka, kama mlifuatilia hapa pa Bongo.
Yeah.
Alikutana na vitu ambavyo sivyo, akaona isiwe shida, kanyanyuka, kaondoka. Kwa sababu mwisho wa siku kiongozi, hata wewe ni mzuri au ni mbaya, bado wewe ndo sura ya taifa lile.
ya taifa lako.
Kwa ile taifa linakuangalia at least, yani kwamba ukienda ile sehemu tuheshimishe. Sasa wewe unarudiji nchini kwako, alafu na aibu ile, alafu unaanza kuambia watu wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wakati wewe kule umeenda kuwa treated kama takataka. Alafu nani mmoja nani tulikuwa tuna hope naye, lakini mapema sana nilisema kwamba alianza kidogo, lakini naona umemweka sawa. Ni baada ya ziara yake kwenda Ufaransa, ni Faye. Alivyoingia alianza kwa nani? Alivyoenda tu Ufaransa, alivyorudi sio Faye yule. Unaenda kwamba golf kweli jamani, golf kweli. Of all the things that you can do.
Unajua alijua kwamba Trump anapenda golf.
Yaani yeye alihisi kwamba atamfurahi.
Kwa hiyo unamfurahisha.
Bro. Yani unajua mwisho wa siku, ngoja nikwambie, hata tunachokifanya
Alafu jamaa akamtosa. Niende kwenye shithole huku kujenga golf mimi.
sisi tunachokifanya sisi, hata sisi hapa, everybody anaacha legacy yake. Kwa hiyo it's either good or it's bad. Hata sisi baada ya miaka 10, 15 watu wataangalia, Sky alikuwaga na GPS, alifanya hivi, Sma, Henry, Ali na wengine. Kwa hiyo tuna legacy. Sasa hebu fikiria unaenda kuacha legacy ile pale ya kunyanyaswa, alafu huna hata courage ya kunani. Wewe ukiambiwa toa madini yako yote au toa misaada yako yote au toa kila kitu, si utakubali tu? Umeona? Ndio maana nikasema, na mimi nikisema vitu nyuma yake kuna vitu vya msingi sana. Kiongozi yote wa Kiafrika ambaye anaenda Marekani kudeal na uongozi wa Trump, 99% anaenda kwa sababu ya maslahi yake binafsi.
Wajipange.
Yes.